Bandari ya Tanga au mkoa wa Tanga sasa umebarikiwa kuwa mkoa wa kimkakati kibandari, na hapa tunazo huba nne kubwa, huba nne kubwa, kitaalamu wanaita base, huba nne kubwa ambazo hayo maeneo yote unaweza ukaweka miundombinu ya bandari. Huba ya kwanza inaitwa Manza Bay, huba ya pili inaitwa Kwale Bay, huba ya tatu ni hii Tanga Bay ambayo ndio iko bandari ya sasa, na huba ya nne ni Mwambani Bay. Sasa huba hizi nne hizi ukitafuta ukubwa wa maji yake ya kujenga bandari, ukubwa wa maji yake, na hiyo unaanzia kina cha mita 7 ama kwenye high water mita 9. Huba hizi nne zina ukubwa wa maji ya mita za mraba milioni 35. Mita za mraba milioni 35. Sasa sisi tumefanya vipimo. Sasa kama unataka kupata mlinganisho, unalinganisha na huba ya bandari ya Dar es Salaam. Huba ya bandari ya Dar es Salaam ina mita za mraba au wataalamu nyinyi mnaita square mita milioni 2.8. Sasa kama unagawanya, unataka kujua ukubwa wa bandari ya Tanga, unataka kujua ukubwa wa maeneo ambayo unaweza ukawekeza kwenye bandari ya Tanga. Manake ni kwamba ukitaka mlinganisho mzuri unasema kwamba Tanga unaweza ukajenga bandari za Dar es Salaam, ile bandari ya Dar es Salaam, Tanga unaweza ukajenga bandari 12 kwenye maji ya Tanga. Kwa maana ya kwamba mita za mraba milioni 35 unagawanya kwa 2.8. Ukigawanya kule utajiona unaweza ukajenga bandari za Dar es Salaam. Ile bandari ya Dar es Salaam ukihamisha Tanga unajenga bandari 12. Kwa hiyo na ukubwa wa maji yaliyopo kina kwenye hayo maeneo yote hayo, kina chake ni kuanzia mita 12 mpaka mita 30. Manza Bay utakuta hizo mita 14 nyingi tu. Ukija Kwale Bay ni hizo hizo, ukija Tanga Bay hapa ziko mpaka mita 30, ukija pale Mwambani ziko mpaka. Kwa hiyo ni vina vya asili. Ni vina vya asili, ni kama vile unakwenda saluni una shape kidogo, na miundombinu ya bandari hivyo hivyo. Una shape kidogo, unapata muundombinu sahihi wa kuruhusu meli kuingia na kutoka. Kwa hiyo nalisema hili kwa misingi gani? Kwamba bado kuna fursa kubwa sana kwa nchi yetu ya Tanzania kutawala soko la Afrika Mashariki na ikiwezekana soko la Afrika kwenye biashara ya bandari kupitia bandari ya Tanga. Na siku hizi duniani kwenye biashara hii, tunamalizia hivyo. Na siku hizi kwenye biashara hii duniani kuna bandari zinazoitwa feeder na kuna bandari zinazoitwa hub. Sasa ujenzi wa meli duniani, nilikuwa naonesha juzi hapa oda za 2013, asilimia 61 ni meli za kuanzia container zinazobeba kuanzia tani elfu, amini container 10,000 mpaka 18,500. Oda ambazo zimekwenda sokoni 2013. Sasa sijaangalia 2018 oda zilizokwenda sokoni asilimia zake zikoje. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba meli hizi ndogo ndogo zinaondoka sokoni. Na kwenye biashara ya meli, meli zinazojengwa za kisasa, matumizi yake ya mafuta kama mnavyosema zile gari zenu za VVTi mnasema?
Na huku kwenye meli huku ni hivyo hivyo, mifumo ile ya mafuta ile, watu wanajitahidi kupunguza gharama za uendeshaji. Kwa kila meli mpya inapojengwa na inapokuwa kubwa, matumizi yake, operating cost, wataalamu wanajitahidi kuweka teknolojia inayoweza kupunguza zaidi gharama za uendeshaji. Sasa utakuta meli kubwa hizi ndio zitakazokuwa ziko sokoni. Meli ndogo ndogo hizi ambazo nyingi ni za zamani, ambazo pia mifumo yake au teknolojia yake inasababisha matumizi makubwa, zitakuwa ni zile meli zinazobakia kutembea kati ya hapa na Mozambiki, hapa na Kenya, hapa na Djibouti, hapa na eneo jingine. Hutapata zile meli zinazoweza kutoka hapa mpaka huko mashariki ya mbali, China, Singapore na kadhalika. Kwa hiyo sasa usipowekeza miundombinu ambayo inakufanya kuweza kuvutia hizi meli za kisasa kubwa, tafsiri yake ni kwamba unaweza ukajikuta unabaki kuwa feeder port. Na Tanzania ikiwa feeder port, ikiwa na bandari ambazo zina uwezo mdogo, tafsiri yake unaweza ukapata shida ya kibiashara. Nafikiri mmeshanielewa kwenye maana hasa hizi nchi ambazo tunazihudumia, tunaziita transit market. Sasa serikali ya awamu ya tano na mamlaka kupitia mamlaka ya bandari zinafanya nini? Unachokiona kile ambacho tunazungumzia kuchimba hapa, lengo lake ni kumaintain hiyo shipping business status ile ile, ndo tafsiri yake. Kwa hiyo ukiona hapo ni uwekezaji mkubwa, lakini wenye lengo la kuhakikisha unaendelea kuwa na ile biashara bila kuchukuliwa na nchi nyingine. Ni ile concept ya kwamba ukubwa wa maji haya yaliyopo kwenye hizi huba nne, kwa mlinganisho, ili mtu wa kawaida aweze kuelewa, unaweza ukajenga bandari 12 za Dar es Salaam. Yaani hapo mtu ukishamlinganishia hivyo, kwa sababu wengi wanaijua bandari ya Dar es Salaam. Sasa ndo mtu ataanza kujua ukubwa wa bandari ya Tanga. Kwa sababu bahati mbaya sana wengi sana hatujui ukubwa wa bandari ya Tanga. Hata nyie ambao mmekuja leo hapa leo, wote nyie mnajua bandari ya Tanga ni kabandari kadogodogo, kabandari ambacho kanahudumia shallow water, kana double handling, kana stream operation, ndo wote. Na duniani huko kote huko, na tunapopigwa na wenzetu wa jirani hapa, tunapigwa kwa misingi hiyo hiyo ya kufikiria kwamba kabandari ka Tanga ni kabandari kadogo. Sisi ndio tunajifanya wadogo. Bandari yenyewe sio ndogo. Umeelewa vizuri? Yaani sisi ndio tunajifanya wadogo. Nasikia wakati fulani huko nyuma baba wa taifa aliwahi kusema uchumi tunao lakini tunafanya nini? Huko nyuma nasikia baba wa taifa aliwahi kusema. Sasa hii ndo concept ya kuelewa. Lakini unaweza ukajenga Dar es Salaam Port 12 hapa. Hiyo sina shida kwa sababu tumefanya study, tumeainisha hayo maji ukubwa wake kwenye kila huba hizi kati ya hizi nne, Manza Bay, Kwale Bay, Tanga Bay pamoja na Mwambani Bay. Tuna sifa moja kubwa bandari ya Tanga, niiseme hii na hii niiseme kwa nguvu zote. Bandari ya Tanga ndiyo bandari pekee inayotoa mzigo kwa haraka zaidi kuliko bandari nyingine yoyote. Yaani hilo sina haja ya ukinisimamisha popote pale, nitasimama na nitasema hivi. Na tafsiri yake, unapotoa mzigo kwa haraka, manake unapunguza gharama za mteja. Hakuna mteja atakuja Tanga anachukua mzigo anataka alale hapa. Labda yeye mwenyewe tu amue kwa sababu Tanga raha, unalala. Lakini otherwise unachukua mzigo unaondoka nao.
Yaani zilete bandari zote tushindane hapa. Haipo bandari ambayo inaweza ikatoa mzigo haraka kuliko Tanga, haipo.